Ninawapongeza sana kwa kuamua kutunza mazingira ya nchi yetu, na hasa ukizingatia kesho ndio siku yenyewe hasa tunaadhimisha siku ya utunzaji wa mazingira ya nchi yetu. Mimi wito naotoa kwa wananchi katika kutunza mazingira yetu, tuache kukata miti, kwa sababu tayari kuna wataalamu wamejitokeza, wamebuni mbinu ambayo itakayowezesha mama lishe na Watanzania kwa ujumla kwa kuacha kutumia matumizi ya kukata miti yetu kutengeneza mkaa ili kutunza mazingira yetu. Mimi ninawashauri tuingie katika utumiaji huu ambao ni wa kisasa zaidi, ambao unatunza mazingira yetu. Kwa mfano, hii kilogramu 100 inatumika katika maofisi, shuleni, sehemu ambazo zina mkusanyiko wa matumizi wengi wa chakula na biashara.
Ya biashara.
Na hii kilogramu 800 kubwa zaidi ni kwa ajili ya matumizi ya kwenye vyuo na mashuleni.
800. Kubwa
Nawaomba tuachane na zana hizo zilizopitwa na wakati, twende na mambo ya kisasa. Na pia hiki chuo wataalamu hao wanapatikana mkoani Morogoro. Kwa ushauri zaidi mkaribie Morogoro, namba za simu zinapatikana ili kupata maelezo zaidi.
Zinapatikana.
Tutunze mazingira yetu, mazingira ni uhai.